Asante sana, karibu kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Dau la Elimu. Basi sasa hivi tunajiunga naye vile vile amejiunga nasi katika jopo hili Mwalimu Tom Kimbaraza ambaye si mgeni machoni penu. Basi karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana kaka Frank.
Kwanza ulihusika sana pakubwa katika usahihishaji wa mitihani ya KCSE mwaka uliopita.
Naam, kusimamia na pia kusahihisha.
Mshalipwa? Ndio.
Kuna malalamishi mengi sana kutoka kwa walimu ambao walihusika katika kusimamia mitihani ya KCSE mwezi wa Novemba, askari na pia hata wale wakuu wa shule na pia wale ambao walihusika katika usahihishaji wa mitihani yenyewe. Na ikumbuke kwamba walimu walitumia muda mrefu sana kusahihisha.
Ndio.
Kuna siku hata walimu walikuwa wanachukua takriban masaa 20 kwa siku. Kwa hivyo walikuwa wanapumzika kwa siku 4 na wakaambiwa kwamba baada ya wiki moja tu pekee wataweza kulipwa. Na tunajua Matiang'i ni mtu wa dijitali. Tulitarajia kwamba walimu walikuwa ni wachache kuliko matokeo, kuliko wanafunzi ambao walikuwa ni wengi. Kwa hivyo hiyo ingefanyika haraka sana hata kabla matokeo yatokee, lakini kufikia sasa hatujasikia lolote hata kutoka kwenye wizara ambayo inasimamia mitihani. Kwa hivyo tunasii ama tunaambia Wizara ya Elimu pamoja na KNEC wajaribu wasichezee walimu ama wale askari na ma principals pia ambao walikuwa wanaenda asubuhi saa 11 saa 12 kuchukua ile mitihani hadi sasa, kwa sababu mambo ni dijitali, tunafanya vitu haraka. Walimu wanatarajia kwamba malipo pia itakuwa haraka.
Malipo pia.
Iwe haraka.
Manake pia ikichelewa pia tutachukulia kama ni ufisadi pia.
Ndio.
Mbona pesa zicheleweshe na zipo zimetolewa?
Somebody is sleeping on the job somewhere.
Somebody is using that money somewhere.
Asante sana Mwalimu Tom Kimbaraza, mwalimu wa Kiswahili katika shule ya sekondari ya wavulana ya Alliance. Kupitia njia ya Twitter, Raphael Nyungu at Raphael amesema kwamba very candid and wake up discussion. Anashukuru sana kipindi kwamba kipindi kimenoga. Kwa hivyo endelee kututumia hizo your contact. Hata naona Bwana Matiang'i hapa anatufuatilia kwa njia ya Twitter.
Matiang'i pia anafuatilia.
Oh yes.
Natumai ikifikia jioni pesa itakuwa imeingia.
Oh yes.
Yeye ni mtu wa dijitali.
Kwa hivyo ndugu, ulikuwa unaongea kuhusu mkataba wenu.
Naam.
Kwa sasa ni kiasi kipi haswa cha fedha ambazo mnafuatilia, na je, kuna matumaini kwamba yapo pesa zipo ama namna gani?
Frank, kwa kusema kweli mimi sitaweza kuambia ni pesa taslim kiasi gani cha pesa ambacho tunaashiria kupewa, lakini tukwambia tu kwamba katika mkataba huo kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tunaashiria kupata. Kwanza kabisa tunaangalia kwamba katika vyuo vikuu ile ambayo tunaita pay structure ambayo inatumika sasa hivi ni pay structure ambayo iko na shida chungu nzima.
Ndio.
Utakuta yule ofisa ambaye ako juu, tuseme kama mhadhiri mkuu, utakuta mshahara wake ni mdogo kuliko ule wa mdogo wake.
Ndio.
Unaona? Utakuta kwamba katika pay structure hiyo kuna ile tunaita salary differentials, yani difference ya mishahara katika grades.
Ndio. Ndio.
Kuna conventional floor ambayo inatakikana katika vyuo vikuu. Pay structure vile tunavyoketi hapa hivi, utakuta ni huge disparities, huge.
Huge.
Ukitoka kwenye grade moja kwenda nyingine, you cannot imagine. In fact, hapo katikati kunaweza toshea grade zingine mbili. Pia katika vyuo vikuu utashangaa kwamba yule ambaye analipa mshahara wa juu kabisa, yaani afisa ambaye ako juu, tuseme the chief executive, na yule mfanyikazi wa chini kabisa, pia mshahara ya watu kama hao ambao wako katika pay structure moja au ambao wako katika industry moja, kuna relationship ambayo inatakana ikue.
Ndio. Naam.
In fact, kwa lugha ya Kimombo tunaita compression factor. Yaani yule mshahara ule wa juu kabisa ni mara ngapi ya mshahara wa yule ambaye ako chini? Haitakikani iwe zaidi ya mara 20, 25 conventionally.
Ndio. Aha.
Katika vyuo vikuu ni zaidi ya 100.
Da.
Sasa vitu kama hivyo ndo tumeashiria kwamba tukiingia kwenye meza ya majadiliano tunataka tubadilishe the paying structure ama the grading structure ya wafanyikazi, ndio tupate kusahihisha makosa hayo yote ili tuwe na mtiririko wa pay roll vile inavyotakikana.
Naam.
Ndio sababu tunasema tukiingia kwenye meza ya majadiliano tunataka tufanye vile SRC nataka tufanye, harmonization of salaries, which is the current pay policy of the government.
So hatuwezi tukasema ni pesa fulani, lakini tunataka all those things being streamlined. Maybe tukiwa tumemaliza majadiliano, that is the time tunaweza tukaketi tukasema this is the amount yenye natakana ifanye nini, ifanye kazi hiyo yote. Na hivyo hivyo ndio serikali ilisema, hivyo hivyo ndio SRC inasema, ketini chini kama washikadau, jadilianeni na mtuletee nini, provisional CBA.
Aha. Ndugu Wasaya, tunaposikiliza mzozo kama huu, je, athari zake ni zipi kwa yule mwanafunzi ambaye yuko pale ameenda pale kusoma miaka 4 apate digrii yake aende zake? Sasa mzozo kama huu unauonaje?
Kitu ambacho kitafanyika ni kwamba tuseme mgomo ukienda mbele inamaanisha muhula wa chuo utafupika.
Ndio.
Wahadhiri watakuwa na mzigo mzito wa kubeba. Wakati wanaobeba huo mzigo na hawajapewa rasilimali za kutosha kutekeleza kazi hiyo, basi ubora wa kazi utadidimia. Nakumbuka nilipokuwa chuoni, darasa letu tulikuwa takriban watu 450. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1999. Tulikuwa tunafunzwa kompyuta, mnapelekwa computer lab, mnasimama pale mnaonyeshwa tu, mnaambiwa ile ni monitor, hii ndio inaitwa mouse, alafu mnaondoka. Sasa hata mhadhiri mwenyewe hata akitaka hana uwezo, kwa sababu chuo hakijamfadhili.
Hana uwezo. Naam.
Sasa jambo nilivyokuwa nasema hapo awali, jambo linalomkera daktari hapa ni kwamba kwenye parallel program kuna rasilimali zinaingia.
Ndio.
Hizo rasilimali zinaishia wapi?
Tuone.
Sasa kwa sababu ukiangalia, nitatumia mfano wa chuo kikuu cha Moi sababu nakifahamu vizuri. Chuo kikuu cha Moi kilikuwa na Maseno tu na Moi main campus, lakini sasa kiko kila mahali.
Ndio.
Sasa tarajio la mhadhiri hapo ni kuwa anaposhughulika na kufunza huku na kule, basi naye pato lake na hali yake ya kazi pia ibadilike. Kuna wahadhiri wengi ambao wanafunza hawana hata mahali pa kuketi kwenye chuo kikuu. Sasa huyu yafaa afanye utafiti kabla aingie pale kufunza, lakini hana mahali pa kuketi. Kwenye maktaba anang'ang'ana kutafuta vitabu na wanafunzi. Kwenda mbele anavyosema daktari, tunapobadilisha haya mambo, let us be systematic.
Yes.
Tusishughulike ili tunataka tuzuie mgomo.
Ndio.
Sasa tutazuia mgomo kwa wiki mbili, alafu baadaye ni maisha ya wanafunzi 88,000 ambao wanatarajiwa kuingia. Sasa angalia, mtu kutoka Mandera amepata nafasi ya kuingia chuo kikuu Nairobi.
Ndio.
Baada ya Matiang'i kutangaza haya, daktari naye anasema yeye hafanyi shughuli ya kuwasajili wanafunzi kwa sababu hali yake. Sasa unaona kuna jambo ambalo tunapoteza, kuna machungu anayopata yule mzazi aliye Mandera kule. Kwa sababu pengine huyu ndio mtoto wa kwanza, huyu ndiye mtoto ambaye angekwenda shule, akianza kuchuma atabadilisha hali ya ile familia.
Ndio. Ndio.
Sasa hayo mambo yote yanapotea. Muda ambao ungekuwa kwenye chuo pengine ni miaka 4, unapata umemaliza miaka 6 kwa sababu ya mgomo hapa na pale na mambo ambayo yanaingilia kwenye sekta. So kwenda mbele langu kwa washikadau na haswa waziri ni kwamba anapofanya haya mambo tunamshukuru kwa nguvu alizonazo, lakini pia wizara, let the system be able to take over what he is doing. Isiwe yeye ni zima moto mmoja Kenya nzima. Hataweza. Lazima afanye kazi na wenzake wamsaidie.
Kuna huyu bwana anaitwa John Waweru kutoka Kisumu, anasema kwamba mikakati iliyoanzishwa na Matiang'i inasaidia kusafisha uozo katika jamii. Kazi zitarudi pia na uchumi utainuka, kwani there will be more technical knowledge going around. Kabla tujaendelea, kuna simu pale. George kutoka Butere. George, hujambo?
Sijambo bwana. Yes.
George nani?
George Hamati.
Ha?
George Hamati.
Hamadi.
Yes, Hamati.
Hamati ni KH, ndio?
K H A.
Hamati bwana. Vipi ndugu yangu, habari za Butere? Uko sehemu gani Butere?
Niko Butere tu hapa town.
Okay.
Yes.
Shukran sana. Una mchango upi kuhusu mada ya leo?
Nilikuwa na labda the first thing is on the quality of education in the education.
Naam.
And I will point specifically on the commitment of the lecturers.
Yes.
Yeah, on this on teaching.
Ndio.
Because mostly ukiona ile emphasis ambayo module 2 anapatiwa, inakuwa juu sana compared to what the regulars are given.
Naam. Aha.
So unapata most lecturers wana prefer teaching this module 2. You know, I've been at the University of Nairobi, and this is common knowledge.
Yes.
University of Nairobi.
Yes.
Yeah, that module 2 are given priority compared to the regular students. And you can see even in the leadership of the student leadership. I mean, generally ukiangalia tu kabisa utaona mtu some fellas like Bob is called what this Owino.
Ndio. Yes.
Babu Owino.
Babu Owino, yeah.
You know, akisimama mbele ya watu kuongea, you know, he has no substance. And Really, he has no substance.
He has what?
He doesn't speak anything that you can actually follow up na unajua jamaa anaongea juu ya nini.
Ndio.
Yeah, so that is what I would just like to question, that the module 2 are given too much priority compared to the regular students. Regular students don't finish the syllabus or the course outline as put in the beginning of the semester. Just disappear from the radar during the day, and they reappear in the evening to teach the module 2 students.
Asante.
They just disappear, and you will find them in the evening.
Endelea.
You unatembea in the university, unapata you are meeting your lecturer, professor fulani ama daktari fulani, unakutana na yeye sasa in that evening rushing to a module 2 class. You know, sometimes the students at the university are so much disadvantaged.
Ndio.
Now, number two, my main concern about the education system is that not everyone has been designed to get to a university. So it is a very big fallacy. Ni makosa makubwa sana watu kufikiria kwamba for you to succeed in life, you must go through a university. And yet there are these technical institutions and vocational colleges which are specifically designed for people who don't go to the university.
Yes.
So people who are having C and C minus and even D pluses, struggling to bridge courses, mtafanya mtu amefanya courses tatu nne so that ndiye afike wakati apate diploma ya kuingia university. I think that is an error that our system is paying for right now. And I don't agree with anyone who says that our graduates are not fit for.
Aha.
The graduates are actually the ones who are designed to get to the university are fit for the market. The ones who are not fit for the market are those people who are not designed by the system to get to the university, and then they failed along the way. They didn't get the pass mark ya kuingia kwa university.
Yes.
And then sasa huku mbele, after bridging so many other things, they are now having a degree. Such a person will not produce when he gets to the market as it is expected.
Asante sana George. Thank you very much for your contribution. Manake George ameleta hoja ambayo ni muhimu sana kwamba nyinyi walimu, Mr. Tom Kimbaraza, kwamba nyinyi mnasisitiza masuala ya kwenda university pekee. Kwa hivyo mtoto akipata D+.
Ya, ukiangalia katika jamii wengi wanachukulia wale ambao wamejiunga na vyuo vikuu kwamba wao ni watu ambao wamefaulu katika maisha, lakini ukiangalia vizuri sana utapata kwamba watu wengi hawakuweza kujiunga na vyuo vikuu, lakini wameendelea vizuri kimaisha.
Ndio.
Na vile pia amezungumzia juu ya ile module 2 program pale ambapo unaenda katika university na unaona kwamba mhadhiri mmoja anahudumia wanafunzi takriban 800.
Ndio. Ndio.
Hiyo sio hali nzuri. Unaenda kwa lecture room, yule mhadhiri mmoja anawafunza hao wote, anaenda kusimamia mtihani hao wote. Huwezi sema kwamba ataweza kusahisha hiyo mitihani na aweze kutoa alama nzuri. Na pia amesema vizuri sana, hawa module 2 programs ni nadra sana kupata wamepata ile inaitwa supplementary, kuanguka mtihani.
Supplementary.
Manake muda mwingi sana hawa wahadhiri ma lecturers huwa karibu nao wanafunza, lakini hao wengine tu unapata kwa wiki moja wamekupatia handout, wanapatia tu handout, enda mjisomee.
Ndio ujisomee.
Nakumbuka kuna unit fulani tukiwa university tulisoma mara tatu Semester nzima sana tu hivyo. Kisha mnakuja mtihani hata umekuwa mgumu, unaona kila mtu amewekewa A, mpaka mnajiuliza huyu alifanya kazi yake kweli? Kwa hivyo kuna uozo mwingi sana katika vyuo vikuu. Natumai waziri ataweza kufuatilia na hakikisha kwamba tumesafisha ili watu ambao wanatoka katika vyuo vikuu wawe ni watu ambao wamehitimu na wanaweza fanya kazi huko nje vizuri.
Daktari, ulikuwa unasema
Ni kweli kabisa yale ambayo wenzangu wasema, na hata yule ambaye amepiga simu kutoka Butere amesema ukweli usio na kifani. Manake katika vyuo vikuu mambo ya parallel programs yalipoanza, hapo ndio tulipoanza kwenda mrama, uozo ukaanza kuingia katika vyuo vikuu.
ndio.
Vile mwalimu amesema, utakuta kweli mwalimu katika chuo kikuu ama mhadhiri katika chuo kikuu, workload yake sasa hivi ni kubwa mno, ni kubwa.
Kubwa sana.
Hawezi akapata muda wa kuketi na kuprepare teaching nini zake, au aweze kuwatahini wale wanafunzi wakati wa mtihani unapofika, na hata kusahihisha zile scripts. Maanake ukiwa na scripts zaidi ya 700 na wewe ni mtu mmoja wewe,
Na umepewa wiki moja kusahisha
ni vigumu. Ndio maanake hata tunasikia saa zingine marks yamepotea, maanake yule amechanganyikiwa. Ako na wanafunzi wengi, ajui afanye nini. Na ndio sababu hawa wahadhiri wanasema tangu haya maneno yaanze, workload imekuwa ikiongezeka, programs pia zimekuwa zikiongezeka. Unakuta katika faculty labda ilikuwa na programs mbili, sasa hivi utakuta hiyo faculty iko na programs zaidi ya 4 5. Wanafunzi, namba ya wanafunzi pia imepanda, lakini mshahara ambao serikali inampatia yule mwalimu unabaki ule ule ambao alikuwa akilipwa wakati alikuwa na programs mbili peke yake. So unakuta mhadhiri sasa hivi na wafanyikazi wamebeba mzigo zaidi.
Kabla hujaendelea kuna simu. Yaya wa Yaya kutoka Njoro, hujambo?
Sijambo ndugu yangu.
Jina zuri sana, Yaya wa Yaya.
Wayaya baba.
Doda. Na vipi babu, wasemaje Njoro, hali namna gani?
Nzuri Frank, napenda mdahalo huu ambao mnao hapa.
Ndio bwana.
Napenda ndugu hao wanapolishughulikia swala nzima la katika vyuo vikuu.
Ndio.
Frank, naomba niseme kwamba tumesikia ndugu yangu Wesaya akiuliza hapa kwamba senti hizi ambazo zilikuwa ziletwe na mambo haya ya parallel program zinakwenda wapi? Frank, naomba niseme kwamba senti hizi ni mirija ya viongozi wa vyuo vikuu. Ni mirija ambayo inatumiwa sio katika kuendeleza vyuo vikuu bali watu kujilimbikilia mali. Frank, naomba niseme kwamba isipokuwa serikali ilivalie njuga swala nzima la uongozi wa vyuo vikuu, vyuo vikuu katika nchi ya Kenya pamoja na viongozi wake hawana haja na maisha ambayo ndugu yangu Dr.
Ndio.
Mgwaya anayazungumzia hapo.
Ndio.
Wao senti hizi wamejilimbikizia na hawana haja na maisha haya ambayo ndugu huyu anailia. Iweje ndugu yangu kwa miaka 6 mizima kwamba bwana huyu ameandika ile kitu anaita proposal hapo, akapeleka kwa mabwana hao wa ICUCCF wa Mimi nataka kuomba serikali ilichukulie swala hili kwa uzito mkubwa, iwawajibishe mabwana hao ambao ni viongozi wa vyuo vikuu, iwaite kwenye meza ya majadiliano, iwaulize kwa nini hawakuwajibikia swala hili.
Ndio.
Frank, nchi yetu itazama kwa sababu watu wamepewa vyeo ambao hawana uwezo wa kumudu majukumu ambayo wamepewa.
Ndio.
Kwa hivyo usimwone ndugu Mgwaya hapo analia bwana. Hakuna anayemsikia kwa sababu watu walishachukua mali, walikwenda zao, hata wanashangaa kwamba bwana huyu anatafuta pesa za kufanya nini.
Asante sana ndugu Yaya wa Yaya.
Kama kuna mtu ambaye anamsikiza bwana huyu vikuu, sisi tumeamua kwamba haiwezekani tena.
Nakushukuru sana kwa mchango wako ndugu Yaya wa Yaya kutoka Njoro, na umeongea kwa ghadhabu kweli. Kwa hiyo ina maana kwamba hayo mambo yanamgusa kweli kwa ndani kabisa.
moja kwa moja.
Kuna uzito fulani ambao
Mazito moja kwa moja.
Kuna uzito kwa sababu ukiangalia maisha ya mwanafunzi nchini Kenya, muda wetu wa kuishi unakadiria pengine miaka 55, miaka 60. Unachukua zaidi ya miaka 22, 25 ukiwa shuleni. Sasa kama kuna ufisadi kuanzia chekechea hadi chuo kikuu, nani atakaye kuokoa nchi hii. Na vyuo vikuu, na huu ni msimamo wangu binafsi, chuo kikuu ni chuo kikuu. Haya mambo ya vyuo vikuu kuanza kutoa kozi za vyeti na kufanya biashara zingine za huku na huku yafaa yakomeshwe.
Kweli.
Hauwezi chukua chuo kikuu uwe una branch juu ya danguro, mara juu ya kanisa, mara wapi. Hakuna, haina maana. Chuo kikuu is citadel of knowledge and
Ni chuo kikuu. Yes.
Cream de la cream,
learning. Lazima kiwe kina hadhi yake na heshima yake.
We are diluting ile hadhi ya chuo kikuu.
Sasa itakuwaje hadhi kama mkono wa kushoto ni mahali pa kunywa pombe na disco, na mkono wa kulia kuna
Ndio. Ndio.
maabara ya kufanya.
maabara na kuna maktaba?
Wageni wangu, ningependa tuendelee sana lakini muda umetupa kisogo. Labda tu kauli ya haraka haraka kwamba je, ungependa kuona mabadiliko gani katika chuo kikuu, vyuo vikuu vya umma humu nchini? Tuanze na wewe alafu hivyo alafu tumalize.
Asante Bwana Frank. Mabadiliko ambayo tungependelea kuona katika vyuo vikuu kwanza ni usimamizi ambao upo katika vyuo vikuu. Ni usimamizi mbaya. Wale ambao serikali inawachagua au inawapatia vyuo hivyo kusimamia vyuo hivyo hawajahitimu kwa kazi hiyo. Manake achukuliwa tu kutoka class, anaambiwa leo hii wewe utakuwa DVC. Baada ya miaka 5, miaka 6 hivi, anaambiwa sasa wewe umehitimu kuwa vice chancellor. Utakuta hajui usimamizi wa mambo ya fedha, hajui usimamizi wa wafanyikazi, ile human resource management, hajui chochote, ila yeye anajua ile area ambayo aliyosomea. Ndio maanake tunasema lazima tuwe na mabadiliko katika uchaguzi wa wale ambao wanachaguliwa kusimamia mambo ya vyuo vikuu katika nchi hii.
Asante sana ndugu Charles Mukhwaya.
Pili, ufisadi ambao uko katika vyuo vikuu, na wenzangu hapo wamesema, na hata wale wote ambao wanapopiga simu wasema hivyo hivyo pia. Ni kweli kuna ufisadi katika vyuo vikuu. Hizi fedha ambazo zinakuja kutokana na parallel programs na mambo kama hayo, consultancies, income generating activities, ni lazima serikali iliyowapatia idhini ya kuanzisha kufanya biashara katika vyuo vikuu, serikali hiyo lazima pia iajibike ya kuangalia kwanza, inatilia mkazo kwamba zile fedha ambazo zinatengenezwa katika vyuo vikuu ni mali ya umma, ni pesa za umma. Wasiwe wanaachiliwa tu kuboronga hizo fedha na kufanya mambo ambayo wanataka bila kutumia hizo fedha vizuri.
Ndugu Mukhwaya, najua nikikupa muda utaongea mpaka kesho wewe.
Asante.
Kwa haraka haraka mwalimu.
Ya waziri wa elimu aingilie vyuo vikuu ahakikishe kwamba huu uchafu wote umeweza kuondolewa na kusitu tena hizi sera ambazo wanafunzi ambao wanatetea maslahi ya wanafunzi wenzao kufukuzwa kwa miaka mingi iweze kutolewa, manake imeathiri sana maisha ya viongozi. Ukiwa wewe ni mtetezi na utapata kwamba vyuo vikuu vinapenda wale viongozi ambao wanataka kufuata tu yale ambayo hata wengine wanatoa pesa kuwasaidia katika kampeni zao. Kwa hivyo hiyo hali ya kuweza kufukuza wanafunzi iweze kufutiliwa mbali.
Asante sana.
Naam.
Kuboresha hali ya elimu kwenye vyuo vikuu ni kuweka rasilimali pale na zitumike vizuri na maprofesa waajiriwe ili mzigo walionao wahadhiri wa sasa uweze kupunguka, kwa sababu hauwezi kustahimili kwenda mbele.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, ndio hayo tuliyokuandalia katika kipindi cha leo cha Dau la Elimu, ambapo wageni wangu aliyetangulia kuzungumza pale alikuwa ni Janet Muthoni kutoka shirika la Elimu Yetu Coalition. Vile vile tumekuwa naye Daktari Charles Mukhwaya kutoka anayetetea maslahi ya wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma humu nchini, Mwalimu Tom Kimbaraza kutoka shule ya wavulana ya Alliance, na vile vile ndugu mchambuzi wa masuala ya elimu Jonathan Maina Wesaya ambaye tumekuwa naye sako kwa bako katika kipindi hiki. Jina langu ni Frank Otieno na kushukuru kwa kuwa nasi. Basi wale ambao tumekuwa nanyi katika kuchangia hapa na pale, basi asanteni sana kwa michango yenu. Basi Jumamosi ijayo pia ni siku. Kwaheri.
Asante sana.
Asante sana baba.